Naam, tumsifu Yesu Kristo. Mpenzi mtazamaji wa Jugo Media, bado tunaendelea kufanya mahojiano na baadhi ya maaskofu wetu, na hapa niliyesimama naye ni Rais wa Baraza la Maaskofu Katoliki Tanzania, Baba Gervas Nyaisonga, naye amekwisha maliza, ametoka kwenye ibada hii ya misa takatifu ya kumsimika aliyekuwa mteule na sasa ni askofu rasmi wa Jimbo Katoliki la Morogoro. Baba, tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Kuna salamu gani huko za kutoka Mbeya kwa wana Mbeya huko bwana mlizotuletea hapa Morogoro?
Mbeya tunafurahi tu kuona kwamba wachungaji wanaongezeka katika kanisa na tumefurahia hasa mimi kwa sababu Baba Lazarus Msimbe tulikuwa pamoja shuleni. Nilipokuwa Segerea alikuja akanikuta pale kama mwanafunzi, kwa hiyo tumeshare maisha kama wanafunzi na leo amepata uaskofu, tunafurahi, na kwa sababu alikuwa na sifa hizo tunaona anastahili.
Amina. Lakini ilikuwaje sasa katika hayo mazingira ya shuleni, katika makuzi hayo ya kishule shule, Baba Msimbe alikuwa ni mtu wa namna gani? Alikuwa anapendelea labda vitu gani katika mazingira ya shule?
Kama umesikia vizuri sifa zake pale, ni kweli, wala hakuna chumvi. Ni mtu mpole, mtulivu, mpenda sala na mwenye hekima. Watu walipenda kushauriana naye na kumkimbilia. Nilikuwa mbele yake darasani, lakini kiumri ni mkubwa kwangu. Sasa kwa sababu ya hatua za utawani alichelewa. Kwa hiyo tulimwona ni kaka yetu na tulimpenda kwa ushauri na utulivu wake. Na ndio hiyo hali ameendelea nayo mpaka sasa. Kwa hiyo hatushangai, ni mtu mzuri. Ndio.
Na ukiwa kama rais wa Baraza la Maaskofu sasa, na tayari umeshaongeza mjumbe mwingine wa baraza hilo la maaskofu na umemkabidhi leo katiba ya maaskofu, je, kuna lolote ambalo unahisi la kutilia mkazo zaidi katika hiyo katiba labda ambalo unatakiwa kulipa kipaumbele zaidi?
Katika baraza, baraza ni chombo kimoja, lakini ndani kuna kurugenzi, kuna idara ili shughuli za baraza zifanyike. Na wanaosimamia vitengo vyote hivyo ni maaskofu. Kwa Lazarus na vipaji vyake sisi tunafurahi kwa sababu tumepata mtendaji, na ndio maana tunasisitiza sana mshikamano na umoja. Tunaamini ameingia, ni kama timu ameingia mchezaji mpya mwenye uwezo mkubwa. Kwa hiyo tunaamini mambo ya baraza yatakuwa mazuri zaidi na huduma zetu kwa watu zitakuwa kubwa zaidi.
Amina. Basi nafasi hii umtakie neno lolote la heri huyu mchezaji wetu mpya sasa.
Na tunamtakia heri na baraka, na ametuambia yeye upendo unashinda kila kitu, na tunategemea upendo wake utatusaidia sisi kufanya kazi yetu vizuri.
Amina.
Na wana Morogoro wamepata tunda zuri. Mtu anayeinjilisha juu ya upendo hakuna atakayeachwa katika meli hiyo ya upendo. Kwa hiyo mchezo wake kama mchezaji mpya ndani ya kanisa, naamini ni faida kubwa kwa wote ambao atahusiana nao. Tunamtakia heri na baraka, awe na moyo mkuu, awe na nguvu na waguse watu wote bila kujali dini zao au hali zao, na kazi ya Mungu itendeke.
Amina. Asante sana baba.
Asanteni sana. Asante sana.